Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto ya paka, maana 10 kiroho na kibiblia. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba tunaota paka, ila tunakuwa hatujui maana yake kibiblia. Ukisoma Hesabu 23:23 anakwambia kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwenye ulimwengu wa kawaida, ndoto ya paka, panya ina maana ni ishara ya roho ya umaskini, roho ya maumivu, roho ya mashambulizi, roho ya kutaka kutesa, roho ya kutaka kuumiza, roho ya kufunga hatima yako. Kumbuka kuna wanyama wa aina mbili, kuna wanyama wa mwitu na wanyama wa kufugwa, lakini pia paka yupo kwenye kipengele cha wanyama wa kufugwa. Sasa tunataka tuangalie maana ya paka kiroho na kibiblia. Unapoota paka, ina maana gani kiroho na kibiblia kwenye ulimwengu wa roho? Kwa jina la Yesu. Unapoota paka inamaanisha ni ishara ya kuwakilisha nguvu za giza, ni ishara ya kuwakilisha adui anayepanga kuharibu ndoto zako, maisha yako na hatima yako. Lakini pia inaashiria macho ya paka ni kiashiria cha ishara ya utawala wa roho ya giza kwenye maisha yako. Paka anapokuangalia, aidha akakushawishi au akakuangalia kwa ukali, ina maana ishara ya kutekwa na kutawaliwa na kuongozwa na nguvu za giza, roho ya ushawishi ili kuangamiza maisha yako, lakini pia ni roho ya mateso na maumivu. Lakini pia unapoota paka anakutolea macho, ni ishara ya kufanyiwa manipulation au kutawaliwa kwenye ulimwengu wa roho na giza. Lakini pia unapoota paka anakuchana au anachana nguo yako, ni ishara ya aibu, ishara ya kukosa heshima, ishara ya kuwa mtu wa ajabu duniani. Paka anakulilia ni ishara ya kushawishi ili akuangamize. Paka anakufokea au anataka kukurukia na anakutolea maneno ng'oo. Hiyo ni ishara ya hofu, mashaka na kutaka kukuangamiza. Paka mweusi ni ishara ya mateso na roho ya kichawi inayolenga kuharibu maisha yako. Lakini unapoota paka ana macho mekundu, kwa hiyo huyo paka mwenye macho mekundu ni ishara ya plan au evil plan. Ina maana ni plani ya kishirikina inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako. Ina maana ni mipango ya adui hatari anayetaka kuharibu maisha yako. Lakini unapoota paka anakufuatia, ina maana ni adui wanakuwinda, shetani anakuwinda ili akukamate. Ndio maana maandiko anakuambia kwamba shetani au adui ananiwinda ili akamate nyayo zangu, ili aharibu maisha yangu, lakini Mungu wewe utaniepusha naye. Lakini paka wanagombana, ina maana adui au upande wa maadui zako hawako sawa. Paka anamla panya ni ishara ya maadui kuharibiana wao kwa wao. Paka anaangalia dirishani au mlangoni kwako, au anaingilia dirishani au mlangoni kwako, ni ishara ya kuzuia baraka, kwa sababu ukisoma Malaki 3:10 anakuambia kwamba uone kama sitokufungulia madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka. Kwa hiyo dirisha ni ishara ya kupitisha baraka, au mlango ni ishara ya kupitisha baraka. Ndio maana anakuambia maandiko, anasema ukisoma Isaya 60 anakuambia na malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kwa hiyo malango na madirisha ni ishara ya kupokelea baraka. Kwa hiyo ukiona paka anaingia, ina maana ni adui anakuja kuharibu, kuchinja, kuiba na kuvuruga maisha yako. Lakini unapoota paka anakuchungulia, ina maana ni adui anayekunyemelea ili aje kuwinda na kuharibu maisha yako. Unapoona paka anakukimbiza, ni ishara ya adui anayelenga kuharibu maisha yako. Lakini paka anayekukimbia ni ishara ya adui kushindwa. Paka anakung'ata ni ishara ya majanga, mateso, maumivu, magonjwa, changamoto, vikwazo, vizuizi, vifungo na hali ya kukosa baraka na neema. Paka unamlisha ni ishara ya adui ambaye ni karibu yako, unamuona ni rafiki, lakini kumbe anakuwa na mpango wa kuja kuharibu maisha yako. Unapoota paka anakuchezea, ina maana ni adui anayelenga kuharibu maisha yako, anayejifanya mwema, lakini kumbe anapanga mpango wa adui kutaka kukuangusha. Paka anakukimbiza ni ishara adui anataka alipe kisasi, aharibu maisha yako, afunge hatima yako na kuiba nyota ya maisha yako. Instruction au maelekezo: funga siku moja.
Masaa 24 au siku 3, masaa 12. Soma vifungo hivi. Soma Hesabu 23:23, Mathayo 15:13, Zaburi 27, Zaburi 91, Zaburi 51, Zaburi 35, Isaya 44:24, 25, Kumbukumbu la Torati 33:24, 25, la Luka 10:19 na Zaburi 118 mstari wa 17. Baada ya hapo, hakikisha unampokea Yesu kwenye maisha yako, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakikisha unaacha dhambi, omba rehema kwa Mungu, samehe na kuachilia wote waliokosea. Omba neema ya Mungu ya ulinzi akusaidie, lakini pia ishi maisha matakatifu. Unapofanya hayo, mimi nakupa uhakika utaanza kuyaona matokeo makubwa na mkono wa Bwana ukibariki maisha yako. Baada ya hapo, nataka nikukumbushe sasa tupo tunatoa huduma ya kuombea maombi yako 12. Tutumie kwa njia ya WhatsApp, huku tutakuombea kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia tuna vitabu vya aina tatu vitakavyoweza kusaidia kukutengenezea maisha ya thamani na yanayovutia na yenye mafanikio makubwa ili utimize kusudi la kuumbwa kwako na neema ya Mungu ikuandame. Tuna vitabu vya mahusiano, vipo vitabu sasa vipo vitano, lakini pia vipo vitabu vya imani, vipo sasa vitano pia, lakini pia vipo vitabu vya mafanikio, vipo vitabu viwili, vitabu vitatu. Kwa hiyo vitabu hivyo vyote tunakutumia, tutafute kwa jina la Yesu Kristo, ya maana ili maisha yako ya mahusiano, maisha yako ya imani, maisha yako ya mafanikio yawe rahisi kwa jina la Yesu. We love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.